Yes, of course, hii ni Imbanasi Sports Updates na mimi ni Thadei Cosmas. E bwana, klabu ya Simba Sports Club nao wamefikia makubaliano binafsi na Feisal Salum Feitoto Abdallah. Sasa Simba wameweka mezani ofa kubwa ambayo imeambatana na mkataba wa miaka 2. Sasa kuhusu Azam FC, Simba Sports Club anasubiria mauzo ya jezi yakamilike ili wavunje mkataba wa Feisal Salum pamoja na Azam. Pia Simba wanatumia nguvu ya ziada kutoka juu ili kulainisha jambo hilo. Nikizungumzia juu kwa maana nazungumzia kwa wale vigogo. Lakini pia vile vile Simba wanataka Fei atambulishwe Zanzibar tarehe 12 dhidi ya Young Africans. Sasa wakati huo huo pia tayari Feitoto ana makubaliano binafsi na Young Africans. Ofa ya Yanga ni mkataba wa miaka 4 wenye thamani ya shilingi bilioni 3 ambazo sawasawa kwa kila msimu atakuwa anapata milioni 750 kama signing on fee. Na wiki iliyopita GSM alikuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na mmiliki wa Azam FC. Sasa mpango wa Yanga ni kumsainisha mkataba Feitoto tarehe 13 mwezi huu baada ya nyota huyo kuweza kutoka kule Rwanda. Sasa Simba na Yanga wako kwenye vita kali. Sasa muda chochote kinaweza kikatokea. Sasa hapo vita ya kwanza manake Simba Sports Club wanataka Feisal Salum atambulishwe tarehe 12 kwa maana ya Jumatano kwenye dabi ya Kariakoo. Wakati huo pia Young Africans wanapambana ya kwamba waweze kumpata Feisal tarehe 13. Sasa swali ni je, nani atafanikiwa kuweza kumsajili Feisal Salum? Je, Fei msimu 2026-27 atacheza Simba ama atacheza Yanga ama atasalia Azam FC? Yapi maoni yako kuhusiana na sakata hili? E bwana, hii ni Imbanasi Sports Updates na mimi ni Thadei Cosmas. Endelea kuitegea sikio na kuifuatilia Imbanasi Radio na Tanganyika Radio.